Chindu. We Chindu. Oya we, oya, oya. Wenyewe rudini kwanza huko bana. Rudini bana. Oya rudini. Waambie kwanza jamaa zako warudi na wewe mwenyewe rudi kwanza. Basi nisaidieni basi mimi niweze kujistiri hapa.
Zolo, unajua fika katika hichi kijiji kila mmoja na nguo moja tu. Na ndio maana kila mtu anatembea vifua wazi. Na ungesema kwamba mimi nirudi kijijini nikufuatie nguo mpaka kufika kwa chifu, nitafika usiku. Na nikifika usiku wewe huku utalala polini.
Ah, nilale huku? Sasa mimi nalaleje? Yaani kumbe mimi naita msaada afu hamna msaada wowote. Sasa mmefika kufanya nini hapa? Si bora muondoke.
Kwanza hujatuambia kitu gani ambacho kimekukuta. Pili, kama unataka ujisitiri, si ungechoma hata majani ili ujisitiri hapo mbele ili uweze kurudi nyumbani.
Kipecha, yaani unazungumzia mbele tu, huku nyuma vipi?
Zolo, sasa utachagua moja. Ukae hapo usubiri turudi nyumbani tukakufuatie nguo ili ulale huko polini, au uchume hayo majani ujisitiri ili urudi nyumbani.
Wewe ni nani? Na unawezaje kuingia katika kijiji chetu cha mila na mavazi kama haya? Hapa sisi tunavaa mavazi haya ya kimila. Hivi nilivyovaa naweza kufanya chochote kile kwenye hii maa yetu. Kwa mfano, naweza nikapaa.
Wezolo. Wezolo. Wezolo.
Zolo, twende kwa mganga.
Yoyo, we ni mtu gani ambaye uelewi? Nimekukatalia mara ngapi hilo swala lako moja kila siku? Yoyo, nimeshakwambia mimi siwezi kwenda kwa mganga na hilo wekea akilini. Si unanielewa?
Zolo, heri uwe na mwanaume mlemavu asiyokuwa na mikono wala miguu, mnywa pombe, mvuta bangi, lakini awe mkamilifu. Zolo, jogoo hawiki, jongoo hapandi mtungi. Nawezaje kuishi na wewe mimi?
Yoyo, naona sasa unavuka mipaka yako. Kwani nishakwambia ni tatizo kwangu? Sitembei, siongei, natoka damu. Au kuna siku nishakwambia hili ni tatizo kwangu nikakuomba msaada? Nisikilize Yoyo. Kama huko kwenu ukufunzwa, mimi nitakufundisha ili uendelee.
Zolo, Wanda amedondoka pale nyumbani kwetu na nahisi atakuwa amekufa.
Kipecha, usiniambie kuwa umeua.
Hapana, sijaua.
Kipecha, umeua.
Unafanya nini hapa? Yaani mtu ana matatizo, unamuongezea tena matatizo.
Hivi unajua, niliposikia hiyo story nilitaka kujua nini kimempata dadangu, na nilijua wewe ndio uko naye. Kutoka asubuhi sijamuona nyumbani. Kumbe ni wewe. Hivi unajua kwamba wewe ni mchawi? Hata wazazi wako tunawajua vizuri. Wewe ni mchawi. Babako na mamako walikuwa wachawi. Kwa hiyo wewe ni mchawi. Acha kunishangaa. Nini unashangaa usichokijua hapa? Hivi mmemruhusije huyu dada aondoke hapa? Mnafaa mumkamate mumlete hapa ili tumpeleke kwa chifu. Hebu endeni mfuate haraka.
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi? Nyanyuka. Umetoka wapi wewe? Wewe una mawenge, una mawenge. Wewe kijiji hiki haturuhusu wezi. Unaelewa vizuri?
Mimi sio mwizi brother.
Wewe sio mwizi.
Sio mwizi brother.
Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini wewe? Sio mwizi wewe.
Brother, mimi sio mwizi.
Umepita kule nani bonde?
Ndio.
Umepita kwenye ule mti mkubwa?
Ndio nimepita.
Ukiwa hivi? Sasa nikwambie kitu. Utakuwa umekosea masharti.
Yoyo, tumekuja kukukamata ili uende kajibu mashtaka ulichokifanya kwa Wande.
Zolo, na wewe upo kwenye kundi la maadui. Kati unajua kabisa kilichomkuta Wande.
Yoyo, unafahamu fika masharti na kanuni za hii himaya hauhitajiki kabisa uchawi au ushirikina. Na mimi siwezi kuwa upande wako kwa sababu chifu hawezi kuniacha salama. Kipecha, kamata huyo.
Hapana. Hapana. Niache. Niache. Ah!
Wande, umepatwa na nini? Wande. Wande. Ha? Wande. Wande. Mdogo wangu, nahitaji tuondoke twende nyumbani, maana sihitaji tena kukutana na yule mchawi.
Sikiliza kijana, kule bondeni kwenye ule mti mkubwa, kile kinaitwa kijiji cha mila, hauruhusiwi kwenda ukiwa katika mavazi haya. Sasa basi, kabla ya kwenda kwenye kile kijiji, ulitakiwa uje kijiji chetu umpate mzee wa mila wa kijiji chetu akuelekeze taratibu na jinsi ya kuingia kwenye kile kijiji. Kwanza wewe kule ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mimi natoka zangu mjini mzee. Nimefika huku kuwatafuta ndugu zangu
Wakina Komba.
Ndio.
Aisee, nikwambie kitu. Katika mkoa wetu, hususan kijiji chetu, wakina Komba ni wengi sana. Hata tukisema tuitishe mkutano wa kijiji, sidhani kama unaweza kumpata.
Zolo, unajua mimi sikuelewi wewe na huyo mpenzi wako Yoyo. Juzi tumekukuta kule mtoni hauna nguo. Hivi unaweza kuniambia nguo zilienda wapi na kitu gani kilikukuta kule? Isije tukawa tunahangaika na mchawi mmoja, kumbe wachawi mpo wengi. Hivi unaweza kuniambia kule siku zile zile nguo msituni ulikuwa una nguo zilienda wapi na kilikukuta nini?
Kipecha, naomba nisikilize kwa makini sana.
Kuhusu swala la kule msituni, hilo swala lihusiani na uchawi wowote. Yaani uchawi hauhusiki hata kidogo. Ila Kipecha siku ile mimi nilijichanganya. Ah, samani.
Bila samani.
Naitwa Zolo, aka Lindavale. Sijajua mwenzangu naitwa nani.
Naitwa Chindu.
Oh, Chindu. Nimejiona mwenye bahati sana kukutana na wewe siku hii ya leo, kwa sababu wewe ni misiri ya malaika ambaye ameshushwa kutoka mbinguni na kuja hapa duniani. Ah, nisizunguke sana. Chindu, wewe una kitu.
Kitu?
Ya, wewe una kitu.
Kitu gani?
Ah, nisizunguke sana. Nilipokutana tu na wewe hapa siku ya leo, nimejiona ni mtu mwenye bahati. Umetokea kuugusa sana moyo wangu. Yaani umenivuruga kabisa mpaka nakosa nguvu. Chindu, nakupenda sana.
Asante. Nakupenda pia.
Amenikubalia. Sasa kwa kuwa nimempata huyu, nitatafuta dawa kwa bidii sana ili niweze kupona tatizo langu na niweze kumfaidi huyu mwanamke. Ukisikia kutongoza mwanamke wa akiba, ndo leo unatongoza mwanamke leo kwa ajili ya matumizi mwakani.
Unawaza nini?
Ah.
Mbona nimeshakwambia nimekubali? Twende tuondoke.
Eh? Ah. Samahani. Kwa uelewa wangu mimi ninavyoelewa, mwanamke ukimtongoza mara ya kwanza lazima apate muda wa kukufikiria na kukufuatilia kujua kama amepata mwanaume sahihi. Nashangaa wewe umeenda ghafla, utafikiri wewe ndio umenitongoza mimi na ushawahi kuniona kabla.
Hata wewe wakati unanifuata mimi haukujua niko katika wakati gani. Wakati mwingine unapomfuata mwanamke, yeye anakuwa tayari ana uhitaji wa tendo. Na hata huko nilikotoka sikuwahi kumwacha mwanaume salama. Kwa sababu hiyo, na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kupata tiba. Kiufupi, nina jini mahaba.
Chindu.
Halafu unamfuataje mwanamke aliyekuwa huna uwezo wa kufanya tendo? Hiyo ni aibu. Sasa utajua mwenyewe unatokaje huko na kurudi nyumbani.